Sasa hata wanafungua mwili uko kwa body bag, wanatupa chini, wengine wanachukua wanatoroka nayo. Hadi unashinda hawa watu tumeng'ang'ana kuwasaidia, tunawatolea hao wanakata.
Guys, wacheni niwaambie kitu guys. Mimi vile niliona hiyo mwili nasikia vibaya sana. Guys, hata nimenunua dawa, nilikuwa nimenunua diclofenac alafu ikapotea, sijui iko wapi. Lakini wacheni niwaambie ukweli. Unaona hizo mili ziko hapo. Zimekatakatwa, zimekatakatwa, yani zimekatakatwa kama nyama, alafu zikafungwa na gunia moja, gunia za green, na zikafunganishwa na uzi. Na ni si mnajua siku ya kwanza walitoa watu 9. Siku ya pili kukatolewa watu wangapi? Ile siku yenye nilikuwa watu 5. Leo ndio ilikuwa siku ya tatu, kumetolewa watu 2. Na bado watu wanasema kuna watu wengine hapo. Lakini mimi najiuliza, yani hao watu walipitia nini ndio sasa wakaweza kuuliwa? Pale kulikuwa na gunia moja ambayo ilikuwa na mama na mtoto. Na guys, wote ni wanawake. Kweli sisi wanawake tumekosea wapi? Hata kama ni nini mtu alifanya, does it mean anafaa ku deserve all that pain, ku go all through that pain? Does it mean in our country we are not safe? Kama hiyo ni police station iko hapo, hiyo ni police station iko hapo, na hiyo ni mili iko hapo, does it mean hawakuona hizo mili zikienda kudampiwa? Yaani guys, kwani katika nchi yetu ya Kenya tuko na wanyama ama ni nini? Juu guys, kama ingekuwa tu mili 3 ama mili 2 tungeelewa. Lakini guys, why is it that yani guys, hebu mniambie mtu alifanya nini alafu before akatekatwe hivyo alafu aekwe kwa gunia? Alifanyiwa nini? Alifanyiwa nini? Alichapwa? Kuna siri alikuwa anataka kutoa ndio wakamuua, ama what happened? Yaani mtu wa watu amepotea tu hivyo. Hao watu hata sio wa Kware Pipeline, sio wa Embakasi. Hao watu ni watu walitolewa mbali. Walifanya nini for real? Alafu ni wanawake. Ndio maana mimi nawaambianga hapa kwangu, mimi sitakangi mtu kwangu, hapana. Siku hizi hakuna mambo na urafiki. Ama guys, by the way, nimenunua dawa ikapotea. Hii ni mara moja. Naumwa na kichwa, naumwa na kila mahali. I'm tired. I'm tired. Hata hii ni maji moto at least nakunywa nione vile itakuwa. Guys, mimi hata sijui kama leo nitalala. I wish kama kuna mtu anaweza kuwa karibu akuje tulale na yeye. Mimi si, leo sijui nitalala haki. Sijui kama nitalala for sure. I wish kama kunaweza kuja mtu tu tulale na yeye. It is yani hey. Na guys, kila saa nikiweka maji hapa. Hii kikombe nilibaiwa na best yangu ako Saudi Arabia. She's my friend, anaitwa Faith na Moyo. Na hii kikombe guys, kila saa nikiweka tu kitu moto, alafu nione hii picha yangu nasikianga vizuri sana. Namkumbukanga, yani there are some friends you have to keep them guys. Kuna marafiki like mtu kama Fei akikuja Kenya, mimi nitamuonyesha mahali nakaa, nitamkaribisha huku kama sister yangu. Imagine guys, hata sijatandika kitanda. Hii ni maji. Si mnaona hii ni maji. Niko kwa kitanda mimi, hata nimeogopa, nimeogopa guys. Nasikia nimeogopa kabisa, niko kwa kitanda. Niko kwa kitanda sijakula.
Hii ni maji ya ndimu na garlic na ginger. Nimekunywa tear gas leo guys. Unaona kwenda huko sio mchezo guys. Si mlikuwa mnaona vile nilikuwa nakimbia na kamera because I wanted all Kenyans to see what is happening in Kware Pipeline. Nilihakikisha mnaona hata video yenye nilikuwa live. Nilihakikisha nataka watu waone kila kitu. Nikiwaambia mili zote zimekatakatwa na zikawekwa kwa gunia, mubelieve guys. Nikiwaambia hiyo mili sio ya hapo within, mubelieve. Hiyo ni gari ilikuja kama imebeba hizo mili, lori ikatupa hapo. Kweli kweli wanyama wa Kenya mumebadilika na kuwa wanyama. Guys, mimi ile kitu yenye nitaambia Wakenya, just be ready. Ukitembea kwa barabara be ready. Siku ya kukufa imefika, be ready. Yaani mimi nasema kama Mungu kweli dunia imeisha ukuje utuchukue juu this is too much. Mnakumbuka story ya Rita Waeni? Mwenye alikatwa kichwa ikapatikana kule nini Kiambaa County. Na huko Kiambu, Kiambaa. Hiyo story ilienda aje? Watu wanashinda kusema ati ni wa Nigeria wanaua Wakenya. Wa Nigeria wa gani? Hakuna wa Nigeria wanaua Wakenya. Hakuna. Mimi naweza sema wenye wanaua Wakenya, lakini sitaki stress. Na hata sio Mr. President. Mr. President sio yeye anaua Wakenya. Aya. Anyway, guys, acheni niwaambie ndio mjue Kenya we are not safe. Mackenzie pale Shakahola aliua watu wangapi? Miili zenye zilifukuliwa huko zilikuwa ngapi? 289, si ndio? Saa hii as we speak, Mackenzie ako cell peke yake hivi, ako peke yake. Mimi swali yenye ninawauliza ni Mackenzie ndio alikuwa anachimba kaburi? Mackenzie ndio alikuwa anazika mtu akikufa? Pale church kulikuwa na watu wengi. Kuna watu walikuwa wanasema walikuwa wamezuiwa wasitoke nje. Muniambie ni akina nani wenye walikuwa wanazuia watu wasitoke nje? Si kuna watu? Kuna watu wenye walikuwa wanazuia watu wasikule, si ndio? Kuna watu walikuwa wanachimba makaburi, si ndio? Na kuna watu walikuwa wanazika, na kuna wale watu wenye walikuwa wanafunika mchanga. Wacheni kuogopa. Mimi nimesema kama siku ya mtu imefika ya kukufa akufe. Wacheni kuogopa guys. In Kenya we have freedom of speech according to the Constitution of Kenya. As long as you are Kenyan and you are registered, you have the right to speak. Saa hii Mackenzie alishikwa. Hao ni watu wengine huko. Inasemekana guys, watu wenye wameuliwa ni 400. Miguna Miguna amesema watu wenye wameuliwa ni 400. Kwa hivyo hao wengine hata hatujui wako wapi. Juja kuna ule mwenye amepatikana Denzel, anaitwa aje, mwenye alipatikana kwa damu. Watu wamekuwa wakiuliwa guys. Hebu niambie ni madam mangapi zenye ziko Nairobi? Guys, pale Kware it is very deep and shallow. Mniambie ni mili ngapi yenye imeozea hapo. Lakini mimi najiuliza huyu Peris mwenye alijua Josephine, mwenye anasema ati ni Josephine huyo marehemu, sasa alimtumia nini dream ama ndoto. Na mimi nataka ashikwe vizuri. Mimi naona ni kama hapo tunachezwa, lakini ni Mungu anajua. Hiyo naachia tu Mungu. Guys, nataka niende nioge. Mimi hata sitaki maneno. Mi sitaki hii maneno ya kuwa naongea, nitakuwa naenda kwa ground. Kesho tumesema tupatane huko. Kesho kwanza nataka kupeleka gari ya Auto Express. Kuna vitu naenda kufanya huko. Alafu tutaenda saa 2. I think by saa 4 tutakuwa tumemaliza, ndio niende sasa, niende huko nini Pipeline Embakasi, niende live. So kesho tutaenda live. Na kama tutakuwa live guys, nikiwaambia mniekee bundles, mtakuwa mnanisupport ndio muone kila kitu guys, sawa? Mi saa hii Nataka niende nioge, ni saa 3:30 saa hii. Nataka niende nioge, nipumzike, tuonane kesho. Mi nakwambia nimechoka miguu. Nimechoka miguu guys, nimechoka kichwa, nimechoka mpaka mikono. Nimechoka, mimi hata nimechoka, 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 miguu zimechoka guys. Weh, hii kazi ya content creation sio rahisi guys. Nimekula matia gas leo. Alafu nilikuwa nimevaa nini wedge. Nilikuwa nimevaa gumboot na zilikuanga na wedge. Mi nasikia nimechoka. Mnisaidie tu sister yangu amalize akuje tukaekae hapa na yeye akuwa ananisaidia hii kazi. Sio rahisi. Sio rahisi. Mimi naumwa na kichwa. So na nimenunua dawa, sijui nimeweka wapi. Sijui nimeweka wapi guys, imagine. Guys, by the way, achani niwaambie kuna mtu amenitumia doa. Sitamtaja, lakini hayuko Kenya. Nimeshukuru sana, lakini guys, jana juzi kuna ile video ya Betty mwenye aliumia Saudi Arabia. Nilifanya video yake. Alafu jana akanipigia simu akiniitisha pesa ya dawa. Kuna dawa zenye anafaa kutumia za 2500 kila siku kamoja, na kamoja ni 250. So jana alinipigia simu akaniambia niliwaekea mpaka kwa Telegram guys. Wenye mko kwa Telegram yangu niliwaekea mkasikiza na mkaona hiyo dawa. Hiyo dawa sijui inaitwa Kano sijui whatever. So guys, huyo Betty jana alinipigia simu akaniambia dawa ziliisha, anaumwa na mguu sana. Kama naweza msaidia nimsaidie, hata kama ni kumchangia apate kamoja. Akaniambia alikaranga hiyo mguu na nini na chumvi, lakini haijapoa. So guys, hata Mungu alikuwa anajua hiyo saa sikukuwa na kitu. Ndio maana nawaambianga Mungu anakujanga wakati wake. Jana sikukuwa na hata shilingi guys, sikukuwa na kitu, Mungu anajua. So ilifika leo, kuna mtu vile nilikuwa live, mimi nikafika kwa nyumba nikafungua simu ya WhatsApp. Simu ya WhatsApp iko pale. Nikapata mtu akiniambia nimpe majina zangu anitumie kitu kidogo. So amenitumia na nikatumia Betty. Betty nimemtumia akaweza aende anunue dawa. Juu kwanza nimempigia nikamuuliza kwanza kama alipata nini dawa. Akaniambia bado hajapata. So nimemtumia akaweza kununua. Juu vile nilipost kwa Telegram guys, hakuna mtu alicome through na we are over 20K imagine. Hakuna hata mtu, na walisikiza hiyo video, hiyo audio na wakaona hiyo nini. Hakuna mtu hata mmoja. I think ni mtu mmoja alinitumia 100. Na sasa singetumia Betty hiyo 100 juu kadawa kenyewe ni 250 kamoja hivi. So mimi nilinyamaza nikaambia Mungu tu anisaidie na asaidie Betty mahali yako, ampunguzie nini mauchungu. Lakini leo hii miujiza imefanyika. Leo ni Sunday. Ni mtu mwenye sijui, lakini hayuko Kenya. Lakini guys, haki mimi Mungu ambariki. Mwenye ametuma Mungu anajua, sijui kama atawatch hii video, lakini Mungu ambariki. Yaani amefanya kitu ya maana sana. Juu Betty saa hii ameenda kununua dawa, hata Betty amelia. Nimemtumia hizo pesa mpaka akalia. At least hiyo itamsukuma. Lakini guys, Betty ako Utawala. Betty alikataliwa na watu wao. Betty ni mgonjwa. Kutoka 2004 amekuwa mgonjwa. Alikuwa anaenda Saudi ndio apate pesa ajipeleke OC hiyo kitu. Lakini sasa Saudi akaenda huyo Mfilipino, huyo Muethiopia akauliwa. So yeye ikabidi aepe juu ni wao walienda kumtupa kwa msitu. So ikabidi aende kwa polisi, akaenda. Uzuri alikuwa amechapwa huku kila mahali. Guys, I really thank God because saa zingine nikiweka story ya mtu huwa ina encourage mtu na ina muinspire. Betty alilia sana. Lakini Betty guys, Miguu zake zote zime. I wish you guys mtu akuje nimpeleke akaone Betty. Ndio muache kuona kama nadanganya. Mtu akuje nimpeleke aende akaone Betty personally. Shida akiona watu anaanza tu kulia bure, lakini I wish you guys tunaweza kuwa kigroup twende tu tukaone Betty. But I thank Art Kenya. Art Kenya ndio wanasimamia Betty, nini wana psychologist, yani wanampea mawaidha juu Betty tangu afike Kenya nini Feb, yani anaota anaona tu mwili ya huyo Muethiopia. Betty alali, ako na depression, so Art Kenya ndio wanamwambia hizo vitu zote, wanamwambia vile, yani wanampea guidance and counseling. So guys, acheni tumalizie hapo, lakini mniambie hiyo mambo ya Kware vile inaenda. Mimi sina mengi na washukuru tu. Tupatane kesho live guys. Bye bye. Kesho nitawapeleka Kware.